Tugeukie katika mfululizo mwingine na ni baharini sasa. Jana katika Kutoka Dagoni hadi Baharini tuliangazia hekaheka za wavuvi katika kuvua samaki baharini. Je, wanachotaraji kukipata ndicho wanachokipata? Pamoja na matumizi ya zana za kawaida zikiwemo nyavu na baridi la usiku katikati ya bahari, yote haya yanayokumba. Tuendelee kuangalia mfululizo wa ripoti ya Florence Mavindi aliyejitosa kwenye maji ya kina kufuatilia hali ya wavuvi baharini.
Ukimya ulikuwa umetawala hapa kwa muda. Mara kukuruka kara zinaanza tena, na kwa mbali sauti ya nahodha inapenya masikioni mwangu.
Oya, tuamkeni, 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 muda huo.
Ni saa 6 usiku kwa saa Afrika Mashariki. Hali ya hewa mahali hapa ni baridi kali sana mtazamaji, lakini hali ya bahari ni shwari kabisa. Inaanza safari kuwafuata wavuvi waliotawanywa awali katika mitumbwi midogo. Hawa walienda kumwaga vumba, ama waweza sema chakula cha kuwavutia samaki, wengine waweza kuita chambo. Zana kuu hapa ni nyavu, hutoswa majini kuwanasa samaki.
Akisha kung'oa nanga, ambaye yule anayesimamia mwenye taa, sisi ndo tunazungusha nyavu na tunaanza kuvuta nyavu. Tunazungusha kwa boti, tukishakumaliza tena hapo watu wanavuta nyavu, wanapakia nyavu, wanapakia nyavu. Mwisho wa siku samaki wamo tena, tunapakia samaki tunatia botini.
Eneo hili lahitaji umakini wa yakini, mwanga wa kiasi, vinginevyo kitumbua kitaingia mchanga na samaki watawanyike.
Umeona samaki alivyo mwishe?
Naam, namna hii mambo si haba.
Samaki wake hataki mapimo. Kwa dadi pale tumemkosa kidogo.
Samaki wamenasa mtegoni na kuingizwa ngamani. Umekuwa ni usiku wa neema na sherehe mioyoni mwa wavuvi hawa wapatao 23 chomboni.
Makadirio kwa kuhesabika hawezi kuhesabika, ila tunapotia ndani ya kapu ndo hapo ndo itahesabu kwamba tumepata kapu ngapi. Ndo makadirio yetu ndo tunokadiria, kwa sababu ni madagaa, si samaki mkubwa ambao kwa unahesabu mmoja mmoja.
Tunashukuru alhamdulillah, Mwenyezi Mungu atujalia tumefanikiwa. Japokuwa malengo yetu siku zote mtu anataka afanikiwe zaidi, ajaze boti ili akapate kitu chochote.
Kwamba ukienda umepata riziki unashukuru Mwenyezi Mungu, umekosa unajua umekosa kwa sababu Mwenyezi Mungu hajakupa. Kwa hiyo tunashukuru kwa sababu tumepata. Tukikosa vile vile tunashukuru tumekosa. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida kwenye kazi.
Lakini matamanio yao ni kuvua kisasa zaidi.
Sisi uvuvi tunaovua bado ni huu wa kizamani zamani, tunataka tuwezeshwe tu serikali. Kama serikali wanaweza kutuwezesha basi watuwezeshe na kwa vyovyote wanavyohisi wao, kwa sababu hatuwezi tunaweza tukakadiria sisi ambavyo tuwezeshwe vipi, lakini na wao hawawezi kutuwezesha wanavyotaka sisi. Uvuvi wa kisasa ndo hata vyombo vyao vya kisasa. Sisi bado tuna vyombo hivi vya mbao nini tunatumia.
Hatimaye kazi ya kwanza imekamilika. Nahodha anaruhusu jahazi kurejea pwani au mwaloni. Ni mawio sasa. Mawimbi ya bahari ndiyo mwenyeji wetu na kaupepo kwa mbali. Vyote vinanipa hisia tumeingia eneo jingine. Nahodha anaitazama pwani kwa mbali, bila shaka anamshukuru Allah kwa kazi iliyofanyika. Tabasamu linachanua usoni, ishara ya kupunguza maumivu ya hekaheka za usiku kucha. Bashasha na utani vikishamiri, ama hakika maji ya kifuu ni bahari ya chumvi. Baada ya shughuli ngumu na ndefu ya muda mrefu, hatimaye chombo kimetia nanga sasa. Ikiwa jua kwa mbali vila mashariki likiwa linachomoza taratibu, ikiwa ni heri kwetu kuweza kumaliza kazi salama. Hatua iliyobaki ni kuelekea sokoni kuangazia soko likoje. Usikose kufuatilia ripoti hii hapo kesho. Mimi ni Florence Mavindi.
Naam, asante sana mvuvi kinda aliyeingia katika maji ya kina Florence Mavindi. Hapana shaka kutoka Dagoni mpaka baharini. Kipengele kinachofuata kitakuwa moto wa kuotelea mbali zaidi. Sasa kuelekea kombe la dunia Novemba 20, TBC itakuletea matangazo kutoka Qatar na kupitia TBC1, lakini pia kupitia redio zake TBC1, TBC Taifa na TBC FM na kwenye mitandao ya kijamii.